Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu waliyyus salihin. Wa nashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu imamul anbiya'i wal mursalin wa afdalu khalqillahi ajma'in. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, kwanza kabisa tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu tuna wajibu wa kumshukuru yeye kwa kila kile ambacho anaendelea kuturuzuku wakati tukiwa hai. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake nyingi anaendelea kutumiminia, zikiwemo neema ya uhai, uzima, nguvu, wakati tukaweza kuhudhuria hapa muda huu kwa lengo adhimu la kudarisishana na kukumbushana na kuelimishana na kufunuana macho na akili kwa yale ambayo yaliyokuja katika kitabu chetu hichi kitukufu cha Qur'an al-Karim, kitabu ambacho ndiyo dira na muongozo unaotupeleka katika radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambazo tukizipata tutazipata neema zake za jannati, pepo tofauti tofauti, zikiwemo pepo za Firdaus al-A'la. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kikao chetu hichi akipe malipo ya kheri na baraka makubwa, yawe ni sababu ya sisi kupata pepo ya Firdaus al-A'la. Hivyo hivyo tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kikao chetu hichi akibariki, akimiminie kila aina ya kheri na baraka, na akiondoshee kila aina ovu na baya. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kutufungulia yale ambayo hatujayajua, na atupe nguvu na taufiq na ikhlas ya kutekeleza yale ambayo ametujalia kuyajua. Baada ya utangulizi huo, wiki iliyopita tuliendelea na tafsiri ya Suratul Buruj na tukasimama katika aya ya 8, wama naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Tukasema kwamba aya hii ni aya ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametubainishia sababu ambayo tumeiona ya wazi kabisa, kitu ambacho kimewafanya wale waliokuwa sio waumini kuwaonea choyo waliokuwa waumini mpaka kufikia kuwaadhibu kwa kuwachoma moto. Sababu yao kubwa ni kwamba wao waliamini, wakadhihirisha imani yao na wakathibiti katika imani yao. Hivyo hivyo tukasema kwamba aya hii Allah Subhanahu wa Ta'ala amebainisha mshindi kati ya zile nguvu mbili ambazo zilizokuwa zikivutana, nguvu ya iman na nguvu ya tughyan. Na tukasema kwamba kwa mujibu wa aya hii Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa habari kwamba washindi katika nguvu zile mbili ni nguvu ya iman, kwa sababu wameweza kuthibiti juu ya fitna zote walizopitishiwa na vitisho vyote na adhabu zote, hawakutoka katika njia ya iman na wakathibiti katika iman. Kwa hiyo uovu ulishindwa, baada ya kushindwa ndio wakaamua kuwateketeza kwa adhabu ya kuwachoma na moto. Wama naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Vile vile wiki iliyopita tulizifafanua sifa mbili hizi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, al-Aziz na sifa ya al-Hamid. Al-Aziz tulisema wafasiri na wenye elimu zao wameigawa sehemu tatu au aina tatu. Izza ya kwanza, izzatul imtina', utukufu wa kuzuia jambo. Alafu kuna izzatu alqahr wal ghalaba, utukufu wa kutawala vile viumbe, na kuna izzatul quwa, ule utukufu wa kuwa na nguvu zilizokuwa hazina mfano wala hazina mshindani. Kwa nguvu zote hizo tatu wa izza aina zote hizo, Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa na uwezo wa kuzuia wale watu wasiadhibiwe kwa moto au kwa namna nyingine yoyote, lakini kuachia kwake kuadhibiwa ni rehma kwa wale ambao wameadhibiwa na ni rehma hivyo hivyo kwa wale ambao waliadhibu. Tukafafanua tukasema kwamba Lau kwamba Allah subhanahu wa ta'ala mtihani ule angewapa wale waja akawaepusha na ule moto, au wangeingizwa katika moto kisha usiwachome, au katika mafuta kisha usiungue, ingewajia kitu katika nafsi zao kwamba sisi tumefikia katika daraja ambayo hatuwezi kufikwa na kitu chochote kwa sababu ya imani yetu. Hisia hizi zingewapelekea kuufeli mtihani ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa, lakini kwa rehma zake akawaachia waingie katika adhabu zile na awachukue kwake kwa kuzitoa roho zao. Lakini upande wa pili ni rehma kwa wale wale ambao wanaadhibu kwa kupewa muda wa kujitathmini nafsi zao na vitendo vyao. Je, walivyofanya ni sawa au sio sawa? Wakitubu, hiyo itakuwa ni rehma kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, atawakubalia toba zao, na endapo watathibiti na katika maasi yao wakaendelea, basi ni chumo ambalo wamelichuma wenyewe kwa mikono yao na wala hawakudhulumiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sifa mbili hizi zilizotajwa hapa, Al-Aziz Al-Hamid, ni sifa ambazo zimetajwa kwa uoni wa wale waumini ambao tumeambiwa wama naqamu minhum illa an yu'minu billahi Al-Aziz Al-Hamid, kwamba hao waumini wao wanazijua hizi sifa za Al-Aziz Al-Hamid. Lakini wale watu waovu wenye tughyan, wao sifa ya Al-Aziz na Al-Hamid huenda zisiingie katika akili zao na ufahamu wao, wakajua nini Aziz, nani Aziz na nani Hamid. Kwa mantiki hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea katika aya ya 9 ambayo tutaisoma leo kufafanua kwa mujibu wa ufahamu wa wale wanaokataa sifa hizi Al-Aziz Al-Hamid, na ili kuwafafanulia zaidi, na wale ambao wanakubali sifa ya Al-Aziz Al-Hamid ambao sisi waumini basi tunaletewa sifa hii Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya kututuliza nafsi zetu zaidi. Kwa hivyo aya ya 9 inayofuatia Allah subhanahu wa ta'ala anasema alladhi lahu mulku samawati wal ard wallahu ala kulli shay'in shahid. Alladhi lahu mulku samawati wal ard wallahu ala kulli shay'in shahid. Tafsiri ya neno kwa neno ya aya hii, walladhi lahu mulku, alladhi lahu mulku samawati wal ard, ambaye wake yeye pekee, lahu wake yeye pekee, mulku samawati wal ard, ufalme wa mbingu zote na ardhi. Wallahu ala kulli shay'in shahid, na Allah juu ya kila kitu ni mwenye kushuhudia. Hiyo ni tafsiri ya neno kwa neno ya aya hii. Alladhi lahu mulku samawati wal ard, ambaye wake yeye pekee, lahu mulku samawati wal ard, ufalme wa mbingu zote na ardhi. Wallahu ala kulli shay'in shahid, na Allah juu ya kila kitu, juu ya kila jambo ni mwenye kushuhudia. Hiyo ni tafsiri ya neno kwa neno ya aya hii. Kwenye kufasiri aya hii, wafasiri wanasema aya ya 8 ilijitosheleza kubainisha ile sababu na kuonyesha ukubwa wa imani wa wale watu na kuonyesha utukufu wa Allah kwa kujisifu kwa zile sifa mbili, Al-Aziz Al-Hamid. Zimetosha sifa zile kujisifu nazo Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mapana yake na mifano tuliyoitoa. Lakini kaendelea na sifa ya tatu kwa ajili ya kufafanua zile sifa mbili ambazo zile sifa mbili zilizotajwa zimetajwa kwa mantiki au kwa ufahamu, kwa imani ya waumini ambao wao wamemtegemea huyo Allah wakiamini kwamba Al-Aziz Al-Hamid. Lakini hawa waliokuwa sio waumini ambao wanachupa mipaka, wanaingia katika mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, huenda wakawa hawakufahamu nini nani Al-Aziz na nani Al-Hamid, kiasi ambacho wao wakaingia katika mipaka ya huyu Al-Aziz Al-Hamid. Sasa Al-Aziz Al-Hamid ni nani? Alladhi, ambaye lahu mulku samawati wal ard, ni wake yeye pekee ufalme na umiliki wa mbingu zote na ardhi. Kwa maana ya kwamba kila kilichopo katika mbingu, as-samawat, Tunachokijua na tusichokijua, tunavyovishuhudia na tusivyovishuhudia, vikubwa na vidogo, wakianzia malaika, wakianzia ikiwa kwenye jua, mwezi, nyota, sayari nyingine na mambo mengine ambayo pengine hatuyajui. Samawat, yote haya yapo katika umiliki wake, ufalme wake, kwamba yeye ndiye al-amir an-nahi, yeye ndiye anayeamrisha na kukataza, yeye ndiye ambaye aliyeviumba vitu vile, na yeye ndiye ambaye anayeviendesha vitu vile, na yeye ndiye ambaye anavisababisha vitu vile vifanye mambo ambayo sisi viumbe katika hizi ardhi tunayategemea hayo mambo. Mulku samawati wal ardh. Na katika ardhi pia, ardhi yote hii anayeimiliki ni Allah subhanahu wa ta'ala. Aliyeiumba ni yeye, aliyeumba bahari ni yeye, aliyeumba majabali ni yeye, aliyeumba udongo ni yeye, aliyetengeneza mawe ni yeye, aliyeumba kila kitu katika hii ardhi sisi wanadamu ni yeye, Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhi al-Aziz huyo al-Hamid ni yule ambaye ikiwa bado hakufahamika katika akili za wale makafiri kwa mantiki ya kwamba yeye ni Azizi na Hamid, hawafahamu nini Aziz al-Hamid, basi wafahamu kwamba huyu al-Aziz al-Hamid yeye wake yeye pekee. Kitaratibu za kilugha ilikuwa iwe alladhi mulku samawati wal ardi lahu. Kitaratibu za kilugha iwe alladhi mulku samawati wal ard lahu, ambaye ufalme wa mbingu na ardhi ni wake yeye. Lakini kutangulizwa lahu juu ya kuakhirishwa samawati wal ard ni kufunga kwamba wake yeye pekee, hakuna mwingine ambaye atashiriki katika umiliki wa hayo mambo, ambavyo ni vitu viwili, samawati wal ardh. Hii alladhi lahu mulku samawati wal ardh inakuja kuwashereheshea au inatushereheshea na sisi sote kwa nini zimetajwa zile sifa mbili, al-Aziz al-Hamid. Tulisema al-Aziz kuonyesha zile nguvu zake tofauti tofauti. Alladhi lahu mulku samawati wal ardh, kwa sababu ufalme ni wake yeye pekee. Lau kwamba ataamrisha nyota tu ianguke kutoka sehemu ilipo ikaja ardhini kwenye kundi maalum la watu, nani ataizuia? Hakuna. Lau kwamba atasema leo jua lisitoke muda wa mwezi mzima kuwekiza, nani atalitoa jua? Hamna. Akisema mvua isinyeshe kwa amri yake kwa miaka 3, 4 mpaka 10, 30, 40, nani atanyesha mvua? Hamna. Akizuia upepo usivume, nani atauleta upepo? Hamna. Vyote hivi viko katika mulki yake, na yeye ni Aziz. Kwa sababu ni Aziz, ana nguvu za aina hiyo, anao uwezo wa kuzuia vyote. Vyote anaweza akavizuia visifanye kazi kama ambavyo vinafanya kazi kawaida, tukafaidika navyo, kwa sababu yeye ni Aziz. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala wakati huo ni Hamid, anayeshukuriwa zaidi kwa sababu ya neema zake, juu ya kuwa anaasiwa, juu ya kuwa haaminiwi, lakini mulki yake ya samawat anaiamrisha kufanya mambo ambayo sisi tunafaidika nayo, tunaomwamini na tusiomwamini. Anatuletea mvua, anatuletea upepo, tunapata oxygen, tunapata mwangaza wa jua, jua linasaidia kwenye kilimo na vitu vingine, mambo mengi, kwa sababu yeye ni Alhamid alladhi lahu mulku samawati wal ardh. Tunaishi katika ardhi hii, akiamua kwamba aiamrishe ardhi hii itetemeke tu, isizuie mtetemeko muda saa moja tu au nusu saa, nani ataweza kuzuia mtetemeko? Hamna. Akisema ardhi hii ipasuke itoe maji kama ilivyotoka maji kwa Nuh, nani ataweza kuyazuia maji yasitoke? Akisema ardhi hii ididimie kwa watu maalum, Wadidimie chini ya ardhi, nani ataweza kuizuia ardhi hiyo isididimie? Hamna. Huyo Al-Aziz anamiliki haya yote, anaweza kuyafanya haya, lakini hayafanyi kwa sababu yeye Al-Hamid. Si nguvu ambayo inapenda kuonea au kudhulumu au kukaa juu ya watu kimabavu, la. Juu ya kuwa tunamuasi, hatumtii, hatumwabudu, hatumwamini, lakini riziki zake katika ardhi zinatoka, tunaishi juu ya ardhi yake anayoimiliki. Mimea inatoka katika ardhi, maji inatoka katika ardhi, tunayapata na maisha yetu yanaendelea. Na maisha yetu yakiendelea na jeuri zetu zinaendelea juu ya ardhi. Al-Aziz Al-Hamid ndiye anayemiliki haya mambo, kiasi ambacho akiamrisha tu jambo dogo tu, maji tu ayatie chumvi. Haya maji tunayokunywa tukachimba visima ayatie chumvi haya yawe milhun ujaj, kama maji ya bahari. Tutayafanya nini? Itabidi tupate hasara ya kuweka viwanda vya kutoa chumvi, tutafute ma chemical ya kuondosha chumvi. Kwa hiyo kama ilikuwa mtu akichimba kisima tu anapata maji, sasa akichimba kisima itabidi atafute mashine ya kusafisha maji, itabidi atafute wataalamu wa kuja, gharama zitazidi kuwa kubwa, maisha yatazidi kuwa magumu. Lakini alladhi lahu mulku samawati wal ard, ambaye ni Al-Aziz Al-Hamid, anatufanyia yote kwa wepesi hayo. Ukimshukuru, ukimkufuru anakupa, ukimwamini, ukimwamini anakupa, ukimtii, ukimwasi anakupa. Al-Aziz Al-Hamid. Na katika Qur'ani katupa challenge Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuangalie tunaweza au hatuwezi. Afara'aytumul ma'a alladhi tashrabun, mmeona maji ambayo mnakunywa. A antum anzaltumuhu minal muzni am nahnu almunzilun, nani aliyeteremsha? Ni nyinyi au sisi? Swala lakini sio swala, ni habari kwamba sio nyinyi mnaoteremsha, ni sisi tunaoteremsha. Afara'aytum ma tahruthun, mnayaona hayo ambayo mnayapanda katika ardhi zenu, mimea na nini. A antum tazra'unahu am nahnu zari'un, hivi ni nyinyi mnaofanya ichipue na imee au sisi ndio ambao tunafanya ichipue na kumea? Ni swala lakini sio swala, ni habari kwamba sio nyinyi mnaoifanya kuitengeza. Ni nani? Alladhi lahu mulku samawati wal ardh, ambaye mwenye umiliki na ufalme wa vyote vilivyokuwemo katika mbingu na ardhi. Allahu la ilaha illahu alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fil ardh, yake yeye pekee yaliyokuwemo ndani ya mbingu na yaliyokuwemo ndani ya ardhi. Kujidai kwetu kote huku hakutafua dafu endapo Al-Aziz Al-Hamid akiamua jambo lake. Wale waliochimba ukhdud hizi wakawaingiza watu, ardhi waliochimba sio ardhi yao. Lau mwenyewe aliyemiliki hii ardhi ambaye Al-Aziz akaipa amri ardhi ile isichimbike, utamaliza vitendea kazi vyote vya kuchimba, lakini isichimbike. Je, alikuwa anashindwa kufanya hivyo? Hashindwi. Isingechimbika maanake kusingekuwa na shimo, na kungekosekana shimo maanake usingechomwa moto. Lakini Al-Aziz Al-Hamid alladhi lahu mulku samawati wal ard kawaachia wachimbe ardhi yake anayomiliki, wala hakuiamrisha mbingu inyeshe mvua kwa kuzima moto. Na alikuwa na uwezo huo wa kuamrisha, na anao uwezo, alikuwa anao uwezo huo wa kuamrisha mbingu zikanyesha mvua, moto ukazimika. Sasa majitambo yao yote hawa walioadhibu hawa hawamjui nani ambaye wamemtegemea. Hawa walioadhibu, walioadhibiwa wamemtegemea huyu anayemiliki ulimwengu wote huu, ambao Huo ufalme waliopata hao wafalme ni kwa sababu ya amri yake Allah subhanahu wa ta'ala, taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye ambaye anampa tu'ti al-mulka man tasha wa tanzi'u al-mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha. Kwa sababu mambo yake yote, mambo yote ya ulimwengu huu anayo yeye katika milki yake, katika himaya yake, nguvu zake. Sisi tunakwenda tunarudi, anatuangalia Allah subhanahu wa ta'ala kwa kadar zake na qadha zake. Si kwamba hana uwezo wa kuwazuia kila adui wa Uislamu, la, ana uwezo mkubwa tu wa kuwazuia. Si kwamba hawezi kuwapa izza waumini wakawa wanaogopewa, wakawa waumini wao wamehifadhiwa, hawezi hata kusogelewa. Anaweza kufanya jambo hilo, lakini kaachia mambo kwa walimwengu wenyewe, ibtilaan, kuwapa mtihani. Atakayeamini kaamini, atakaye kufuru kakufuru mwenyewe. Aliyekufuru atalipwa kwa kufuru yake, na aliyeamini atalipwa kwa imani yake. Sasa Al-Aziz Al-Hamid ni yupi? Alladhi lahu mulku samawati wal ard. Chochote ambacho kitawaingia akilini hawa makafiri, labda kuna masatellite haya mmeyaweka kwenye himaya ya mwenyewe aliyeumba hii mbingu. Akizuia picha isiruke, hairuki hata ufanye nini. Ndege zinasafiri katika njia maalum zinakwenda, lakini anayewabeba ni nani? Ni yeye mwenyewe. Mulku sama, alladhi lahu mulku samawati wal ardh. Meli zinatembea katika bahari, gari zinatembea katika ardhi, sisi tunatembea katika ardhi, watu wanauliwa katika ardhi, watu wanadhulumiwa katika ardhi. Yote haya hayampiti Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yanafanyika ndani ya himaya yake, ndani ya milki yake. Ni sawa sawa na mtu akawa na nyumba yake, halafu akawa na watoto wake, wale watoto wake wanapigana kwa sababu ya utoto, labda atawagomba, atawaadhibu, kwa sababu yeye anao uwezo wa kuamrisha na kukataza ndani ya milki yake. Akiamua kumnyima mmoja chakula hampi, kwa sababu anao uwezo huo. Akiamua kumpa mwingine, mwingine asimpe. Wanadamu tu sisi wenyewe. Sasa vipi huyo aliyetuumba sisi na ulimwengu huu, ambaye hapa sifa ya tatu anajitaja lahu mulku samawati wal ard, wake yeye pekee, hana mshirika, la sharika lahu, umiliki na ufalme na utawala wa mbingu zote na ardhi. Malaika wako katika chini ya amri yake, la yasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yumarun. Wakiambiwa tu kapeleke damar, wanapeleka. Kamwadhibu, anaadhibu. Katoe roho, anatoa roho. Peleka riziki, anapeleka riziki. Wote wako katika control yake. Mvua inyeshe sasa, inanyesha. Mvua izuie, inazuia. Jua lichomoze, linachomoza. Jua lisitoke, halitoki. Hakuna nguvu nyingine yoyote, si ya mwanadamu, si ya jini, si ya malaika, si ya mtu mwingine yoyote ambaye ataweza kuzuia amri ambalo Allah mwenyewe analitaka liwe, na wala hakuna mtu atakayeweza kuamrisha jambo liwe wakati Allah mwenyewe kaamrisha lisiwe. Alladhi lahu mulku samawati wal ard. Kwa hiyo sifa hii ya tatu imekuja kufafanua sifa zile mbili kwa wale makafiri ambao labda hawajazifahamu, hawamjui nani Aziz, nani Alhamid. Lakini wakati huo huo sifa hii lahu mulku samawati wal ardhi ya tatu imekuja kutupa utulivu wa nafsi sisi waumini tunayemwamini Al-Aziz Al-Hamid, kwamba hapa tulipo katika huu ulimwengu yupo ambaye anaumiliki huu ulimwengu na vitu vyote hivi vilivyo ndani. Hakuna mwanadamu, hakuna jini, hakuna shetani atakayeweza kupangua yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe ameyapanga. Wale walioingizwa wakaadhibiwa waliamini katika msingi huu kwamba Al-Aziz Al-Hamid, ambaye yeye ndiye mmiliki wa ulimwengu mzima, Hata kama tutakufa basi tutaondoka tu katika ulimwengu, lakini tutakwenda katika himaya yake kwengine. Na hao watakaobakia nao pia hawatovuka muda mrefu, watarudi huko huko tutakapokwenda sisi, kwa sababu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe ufalme wake hauzuiliki. Qul man dha alladhi ya'simukum min Allahi in arada bikum su'an au arada bikum rahma wala yajiduna lahum min duni Allahi waliyan wala nasira. Ni nani ambaye ataweza kumzuia kukuhifadhini nyinyi? Yasimukum min Allahi, akuhifadhini nyinyi ili yale aliyoyataka Allah yakufikeni yasikufikeni. In arada bikum su'an au arada bikum rahma, ikiwa sio idha. Idha manake pale atakapotaka, manake kwamba Allah anataka mabaya, la, hataki mabaya. In arada, ikiwa atataka, si jambo ambalo linatokea. In arada bikum su'an, kama atataka likufikeni baya, au arada bikum rahma, au kama atataka ikufikeni rehma. Nani atakayeweza kuzuia? Hamna. La yajiduna min duni llahi waliyan wala nasira, hawezi kumpata asiyekuwa Allah ikawa ndio kimbilio lao, ndio ambao wakuwanusuru na Allah subhanahu wa ta'ala. Ashabul ukhdud, wale waliounguzwa, wale walikimbilia kwa Allah, na Allah mwenyewe ndiye ambaye sasa aliyejalia kwamba watumbukizwe katika moto, ndio akawajalia kufaulu. Hakukuwa na nguvu nyingine yoyote ambayo ingeweza kuja kuokoa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wao walilijua hilo kwa sababu alladhi lahu mulku samawati wal ard, ana ufalme na umiliki wa kila kilichomo katika mbingu na kilichomo katika ardhi. Kwa hiyo kazitaja sifa tatu hapa Allah subhanahu wa ta'ala. Sifa mbili katika aya ya 8, Al-Aziz Al-Hamid, na sifa ya tatu katika aya ya 9, mulku samawati wal ard, lahu mulku samawati wal ard. Sifa mbili hizi zimetajwa kwa uamini au kwa uoni na imani ya wale waumini wa mwanzo. Wama naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Sifa ya tatu imetajwa kwetu sisi wale ambao makafiri wao hawajui maana aziz na hamid, basi alladhi lahu mulku samawati wal ard, ana umiliki wa mbingu na ardhi, anafanya anachokitaka na anazuia anachokitaka, kwa sababu lahu mulku samawati wal ard. Wakati huo huo anakuwa aziz na wakati huo huo anakuwa alhamid. Riziki zake nyingi tunazila na kuzitumia katika ardhi, nyingine zinatoka fi sama. Zote tunaishi katika neema zake, umiliki wake. Akiamua kutunyang'anya hatuna ubavu. Lakini sifa ya tatu hiyo hiyo, sisi watu tulioamini tunatulizwa nafsi zetu kwamba huu ulimwengu upo na mwenyewe. Yeyote ambaye atajidai kaumiliki ulimwengu, ima kwa mali yake, kwa nguvu zake za kijeshi, au nguvu za kisiasa, au nguvu za watu, au nguvu za chochote, huyo itakuwa amejiingiza tu kwa majidai yake, lakini hana umiliki wa uhakika. Wangapi katika ulimwengu huu walikuwa na mali nyingi, ikawa enzi zao wakitajwa jina tu watu wanajua kama hapa katajwa mtu, lakini wamebadilika na wamekuwa asfal safilin, mali zimeondoka, wamekuwa wanyonge kuliko waliokuwa wanyonge. Wangapi walikuwa na nguvu za kimadaraka, jeshi, siasa na vingine, wameishia wapi? Nguvu imeondoka, wamebakia na udhalili. Wangapi walikuwa na nguvu za kuamrisha na kukataza kwa midomo yao, wanalolitaka watu wote wanalikubali na wanalolikataza watu wote wanaliacha, sio kwa kupenda, kwa hofu ya kumwogopa. Wameishia wapi? Wapo waliobaki katika ulimwengu wakidhalilika, na wapo ambao washafika mbele ya haki ya Allah subhanahu wa ta'ala wakionyeshwa hisabu zao.
Sasa hizi tambo na majigambo na kujifanya mtu sasa amemiliki kila kitu ni kujidanganya tu. Wamal hayatu dunya illa mataul ghurur. Hizi ni amana ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametupa sisi tuzifikishe kwa wanaostahiki. Kila neema aliyokuwa nayo mwanadamu ni amana ambayo Allah kampa amana ile aifikishe kwa wanaostahiki. Amana ile itakapompa ghurur akajimilikisha mpaka ulimwengu ambao sio haki yake, yupo katika njia mbaya, kwa sababu ulimwengu huu yupo ambaye anaumiliki. Lillahi ma fi samawati ma fi al-ard, kwa ajili yake Allah tu, hamna mwingine. Vyote vilivyokuwa ardhini na vilivyokuwa mbinguni, tukipewa ni rehma zake na neema zake, na ni amana ambazo tunatakiwa tuzifikishe kwa wengine. Tusifikie daraja ya kupata ghurur kama walivyopata ghurur hawa wafalme waliowaadhibu watu kwa moto, ashabul ukhdud, kwa sababu ya kufikia katika ule ufalme na kujiona kwamba sasa washamiliki ulimwengu na dunia, wanaamrisha wanakataza, wakataka kuamrisha wakufuru na wakataze kuamini, kwa sababu ya yale waliomilikishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo ametokana na mbingu na ardhi, lakini yakawapelekea kujisahau. Kujisahau kuna hatari. Sasa huu ulimwengu una mwenyewe ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ukipewa amana na Allah subhanahu wa ta'ala ya aina yoyote atakayokupa, tunatofautiana. Wapo waliopewa amana ya elimu, waliopewa amana za mali, waliopewa amana za watoto, utawala na kila kitu. Zote hizi kuna haki na wajibu. Utekeleze wajibu, ufikishe haki za watu, amana za watu. Lakini ikikupa sasa ushapewa cheo, ukawa sasa ni mtawala, ukawa wewe ndio amir nahi, ukafanya vile ambavyo unavyotaka wewe, hilo halitakikani. Abu Bakar radhiallahu anhu alipopewa ukhalifa alihutubia khutba fupi tu mbele za waumini, akawaambia inni wulitu alaikum walastu bikhairikum, mimi nimetawalishwa juu yenu na sio mbora wenu. Sio kwamba mimi ndo mbora wenu kuliko nyote nyie. Wulitu alaikum, nimetawalishwa juu yenu, walastu bikhairikum, fa in raaitumuni ala haqqin fa'inuni, mkiniona katika haki basi nisaidieni. Wa in raaitumuni ala batilin fasaddiduni, na mkiniona katika batil muninyooshe. Saddid maana yake kunyosha, nimetoka katika njia muninyooshe, fasaddiduni. Ala inna aqwakum indi ad-da'if hatta yuida au yauda ilayhi malu, aliyekuwa mwenye nguvu zaidi kwangu mimi baina yenu ni yule aliyekuwa mnyonge wenu mpaka irudi haki yake. Wa inna adhafakum indi alqawiyu hatta, mpaka atoe haki ya watu. Na aliyekuwa mdhaifu zaidi kwangu mimi baina yenu ni yule mbabe aliyekuwa na haki za watu mpaka azirejeshe haki zake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Imekwisha khutba ya kuapishwa hiyo. Kabeba amana, kabebeshwa. Sasa ingelikuwa kama kina Hajjaj bin Yusuf, yeye akisema na upanga tu, hata ukimsalimia, ukikosea kumsalimia tu kichwa kinakwenda zake. Umepita hujamsalimia, akiamua tu kwamba huyu namuua, anaua. Nini? Kapewa cheo, amana. Kasahau kwamba lillahi mulku samawati wal ard, ni wa Allah pekee ufalme wa mbingu zote na ardhi. Sasa Al-Aziz Al-Hamid huyu aliyetegemewa na wale walioingizwa wakaadhibiwa ni mmiliki wa huu ulimwengu. Nini utakosa ikiwa umemtegemea anayeumiliki huu ulimwengu? Ukosi kitu. Na nini atapata yule ambaye kaenda kinyume na mmiliki wa huu ulimwengu? Hapati kitu.
Alladhi lahu mulku samawati wal ard wallahu ala kulli shay'in shahid. Hii ni sentensi nyingine, ni habari nyingine hii, sio katika zile sifa alizojisifu nazo Allah subhanahu wa ta'ala kwamba Al-Aziz Al-Hamid alladhi lahu mulku samawati wal ard. Ni sifa tatu hizi. Hii sentensi nyingine, wallahu ala kulli shay'in shahid, na Allah juu ya kila kitu ni mwenye kushuhudia. Wallahu ala kulli shay'in shahid, na Allah juu ya kila kitu ni mwenye kushuhudia. Ingekuja kwa mfano walladhi ala kulli shay'in shahid, ingelikuwa ni mwendelezo wa sifa. Ingelikuja walladhi ala kulli shay'in shahid, ingelikuwa ni mwendelezo wa zile sifa tatu, ikawa sifa ya nne, na ambaye juu ya kila kitu anaona. Lakini huu sio mwendelezo wa zile sifa nne, sifa tatu, bali hili ni jambo jingine jipya. Kwa maana hiyo limetajwa jina la Allah sarihan, wallahu, na Allah sio alladhi. Ilikuwa na uwezekano wa kutaja alladhi, lakini ukitaja alladhi maana yake unatiririsha sifa nyingine ya nne. Lakini sifa hii imetajwa peke yake, wallahu ala kulli shay'in shahid. Ni habari nyingine hii kwamba Allah juu ya kila kitu, kulli shay'in. Na ikitajwa kulli shay'in haina maana kwamba ni vitu tu, hakuna wanadamu, la. Kulli shay, kulli inajumuisha vyote, vitu, jamad, wanadamu, kila kitu, ulimwengu mzima. Kulli shay'in, kikubwa, kidogo, kinachoonekana, kisichoonekana, kinachojulikana, kisichojulikana, kulli shay. Shahid. Shahid hii wafasiri wameitafsiri kwa tafsiri mbili, sawa sawa na ile wa shahidin wa mashhud. Ikiwa shahid kwa maana ya hadhir au shahid kwa maana ya muthbit ad-da'wa, anayethibitisha tuhuma. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala ala kulli shay'in shahid. Ikiwa tafsiri ya kwanza kwa maana kwenye kila jambo yupo. Ya'lamu kha'inata al-a'yun wama tukhfi as-sudur. Kulli shay'in, kubwa dogo, la dhahir, lililojificha, linalojulikana, lisilojulikana, chochote. Kulli shay'in, mwanadamu, jini, mimea, wanyama, kulli shay'in. Wallahu ala kulli shay'in shahid, na Allah juu ya kila kitu ni mwenye kushuhudia, kuona, kwa maana ya kwamba kila jambo Allah subhanahu wa ta'ala yupo analiona na analishuhudia. Hiyo ni tafsiri shahid kwa maana ya hadhir. Lakini ikiwa shahid kwa maana ya muthbit ad-da'wa, kwamba Allahu ala kulli shay'in shahid, na Allah juu ya kila jambo ni mwenye kushuhudia kwa ushahidi usiopingika, kwa ushahidi usiopingika, kwa sababu kila mmoja anapewa kitabu chake, kama kule tulipoambiwa kullu nafsin lamma alaiha hafidh, ayafanye atakayoyafanya ataletewa ushahidi wake bila kuzuliwa jambo, hajazuliwa hata lile alilonuia katika nafsi yake, moyo wake, analetewa katika kitabu chake. Allah analijua alinuia nini. Je, ilikuwa ni kweli au ilikuwa ni kujionyesha tu? Ataonyeshwa ushahidi wake. Shekhe, hapa ulifanya sio kwa ajili ya Allah, nilifanya kwa ajili ya Allah, nilifanya hichi hapa. Shahidi. Uliwaangamiza watu katika shimo ukawatia moto, sikufanya. Mwanadamu atakiuka siku hiyo, atafanya ukaidi kwamba mimi sikufanya jambo hilo kabisa, sikuwepo. Ni kawaida mwanadamu kukataa. Ataletewa ushahidi wake, hii hapa, siku hii, wakati ulifanya jambo hili. Ushahidi kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Si lazima kwamba awe yeye dhati yake inashuhudia Allah subhanahu wa ta'ala, bali waliowakilishwa, iliambiwa mpaka ngozi itasema, ngozi hii itasema kutoa ushahidi. Nani aliyesemesha? Antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay'in.
Ametusemesha, ametutala, ambaye ametamkisha kila kitu. Huu ushahidi ni hizi hesabu ambazo atapewa mwanadamu kitabu chake. Wallahu ala kulli shay'in shahid, na Allah juu ya kila kitu, kila jambo dogo kubwa, la dhahir la siri, linaloonekana lisiloonekana, alilolifanya mwanadamu kwa mwenzake au lilofanyiwa dhidi yake, shahid yupo analiona. Shahid kwamba atathibitisha na kutolea ushahidi, hakuna atakayedhulumiwa. Wala yadhlimu rabbuka ahada. Akikataa mwanadamu, mwanadamu atakiuka, atakataa, atasema mimi sikufanya jambo hili kabisa. Kaishi miaka 60 70, kafanya mengi, kayasahau. Ataonyeshwa hichi ulikifanya, uliua, ulisimama sehemu ukatoa amri ukasema watu wauliwe, wameuliwa. Wangapi waliuliwa? Watu 1000 na ngapi na ngapi na ngapi na ngapi. Shahidi wote anaonyeshwa mwanadamu. Wallahu ala kulli shay'in shahid. Ulitoa amri wewe ukaamrisha watu wavunjiwe nyumba zao, watu wafanyiwe mambo yaliyokuwa hayana maana, kwa neno lako moja tu au kwa saini yako tu. Saini tumetia muhuri, ikenda zake, watu wakadhulumiwa, watu wakapigwa, wakaonewa. Basi wallahu ala kulli shay'in shahid, juu ya kila kitu, mpaka saini yako uliyoitia utaletewa ushahidi wake, mpaka sehemu uliosimama ukatoa matamshi yako utaletewa ushahidi wake, kwa sababu walikuweko pale raqibu na atid, walikuweko mawakala waliowakilishwa ambao ni raqibu na atid, utaletewa ushahidi. Kwa hiyo mwanadamu akishakuwa na zahma ile yote ya hesabu, sasa anatafuta njia ya kukiuka, anakataa baadhi ya makosa, mimi sikufanya. Lakini habari hii, wallahu ala kulli shay'in shahid, juu ya kila kitu ni mwenye kushuhudia. Kashuhudia kwamba hawa wanaingizwa katika moto, halikumpita kwamba labda alighafilika kidogo hakuona. Alikuwepo, kaona, anajua, kwa sababu la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, yeye hata ile kusinzia hivi ule lepe la usingizi halimchukui wala haghafiliki kwamba huku nilikuwa naangalia kulia kushoto akanipita. Anayaona na anayajua. Kwa hiyo hawa waumini kuingizwa katika moto sio kwamba Allah alighafilika au kwamba hakuwaona, la, wallahu ala kulli shay'in shahid. Na hawa wanaoingiza sio kama hakuonekana, wameonekana, wallahu ala kulli shay'in shahid. Waumini wataletewa hisabu yao, na hawa makafiri tughat wataletewa hisabu zao, kila mmoja. Wallahu ala kulli shay'in shahid. Kwa hiyo aya hii imekuja kuendeleza sifa ya tatu, kubainisha sifa mbili. Al-Aziz Al-Hamid ni nani? Alladhi lahu mulku samawati wal ard, ambaye akiamua kuzuia izzatul imtina anaweza, akiamua kuamrisha izzatul qahr wal ghalaba anaweza, akiamua kubadilisha mambo izzatul quwa anaweza. Lakini Hamid hayataki mambo hayo kuleta uzito kwa wanadamu, yeye anapenda alete neema tu ashukuriwe. Kwa hiyo anaachia aliyoko mbinguni kutufikia sisi ardhini, anayatoa aliyoko ardhini kutufikia sisi tuliokuwa juu ya ardhi, tunafaidika na neema zote. Kwa sababu gani? Lahu mulku samawati wal ardh. Lakini tusijisahau kwamba wallahu ala kulli shay'in shahid. Hii ni habari nyingine mpya kwamba Allah juu ya kila kitu. Kulli shay'in maana yake kila kitu, anaingia mwanadamu, mnyama, jini, mimea, bahari na kila kitu, kikubwa kidogo, kinachoonekana kisichoonekana, cha dhahir cha batin na kila kitu, ana ushahidi wa kumletea mwanadamu dhidi yake na anayashuhudia kwa kuyaona. Wakafa billahi shahida. Nadhani imefahamika hapo. Kwa leo tutasimamia hapa biidhnillahi taala. Tutaendelea kesho aya ya 10.
Wa yatakayokuja baada yake. Wallahu waliyu tawfiq. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم علمنا ما لم نعلم وفهمنا ما لم نفهم، إنك أنت الرب وأنت الحكم وأنت على كل شيء قدير. ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا Muhammadin وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.